Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa inapofika saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nikuongozea kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kama ada na desturi huwa tuko naye shekhe wetu na mwalimu wetu Sheikh Salim Sabah, naye kwa kweli huwa anatumia fursa hii kuweza kutoa taaluma ambayo kwa kweli imekuwa ni chachu katika dini. Tunafahamu kwamba watu mbalimbali kila kona ya dunia mmekuwa mkifuatilia kipindi hiki na maoni yenu pia tumekuwa tukiyaona, na siku hadi siku tunaendelea pia kuishi katika maoni yenu. Mlikuwa mnataka kujua Sheikh Salim Sabah ni nani, historia yake, lakini wiki mbili zilizopita takriban mumeweza kumfahamu Sheikh Salim Sabah, na inshallah kama mlivyomfahamu Sheikh Salim Sabah kupitia kipindi hicho tena, inshallah mtaendelea kuwajua watu mbalimbali mashuhuri. Na Sheikh Sabah, karibu sana katika kipindi. Kwa kweli ulitupa nafasi ya kutushirikisha kama sehemu ya maisha yako, kutuambia maisha yako. Kwa kweli jamii imefaidika pakubwa sana, na tumemjua Sheikh Msabah ni shekhe ama ni mtu wa aina gani, pamoja na kufundisha dini, lakini umekuwa sehemu pia ya kutia furaha katika nyoyo zetu.
Inshallah. Ndio. Inshallah.
Umekuwa ni mtu kidogo unasomesha ilmu, lakini ukihisi wanafunzi tumelala, utaweka jambo, tutacheka, tutaamka, tutaendelea na darasa.
Sasa.
Karibu sana Maalim.
Asante, asante. Jazakallah khair.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, naendelea vizuri. Hali ya hewa tu kama unavyoona na mambo yanakwenda vizuri, alhamdulillah, imetulia.
Na nirejee tena nishie kukuuliza, kwa wiki hasa Sheikh Salim Sabah una darasa ngapi na ziko wapi?
Kusema ukweli ni kwamba mimi sina mapumziko katika wiki, ikiwa utachukulia zile darasa ninazofundisha.
Naam.
Kuna siku tu ambazo program zinapungua na kuna siku program zinaongezeka.
Naam.
Mapumziko yangu mimi ndio hutokea nikazifunga darasa nikapata kupumzika, kama ni mwezi, kama ni wiki mbili, najichukulia hivyo. Lakini kusema kwamba labda kuna siku maalum napumzika sina darasa kabisa, hakuna. Siku zote nakuwa na darasa.
Naam.
Lakini kuna siku orodha ya darasa inakuwa kubwa, yani nafundisha asubuhi, nafundisha alasiri, nitafundisha na magharibi kwa siku za kawaida. Lakini kuna siku asubuhi inaweza kuwa sifundishi, ndio kama hivi niko na nyinyi redio wakati mwingine na kuweza kuwa alasiri kuna siku sifundishi, lakini magharibi hakuna siku ambayo sifundishi.
Allah.
Sababu Jumatatu na Jumanne nafundisha msikiti wa Jitimai ndani Fuoni. Jumatano na Alhamisi nafundisha msikiti wa Kinuni kwa mzee mgeni kule kunaitwa. Alafu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nafundisha msikiti wa Mchangani mjini pale sehemu za maeneo ya Mlandege nyuma huku na eneo la Mchangani.
Naam.
Kwa hivyo kwa vyovyote vile nakuwa sina mapumziko. Mapumziko yangu ni kusema tu nafunga darasa kwa muda fulani ili nipumzike. Lakini kusema kwamba mapumziko hasa hasa sina kabisa kabisa.
Madarasa ya kina mama,
Akina mama nafundisha asubuhi na baada ya alasiri. Asubuhi nafundisha siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, lakini sana ni Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 6 asubuhi nafundisha. Na kule msikiti wa Kinuni nafundisha kina mama baada ya alasiri siku za Jumatano na Alhamisi.
mwitiko hasa wa jamii unaonaje katika hayo madarasa?
Kwenye eneo la darsa za magharibi misikitini, mwitikio ni mkubwa sana, mkubwa sana, na unaendelea kuongezeka. Akina mama wanakuja kwa idadi ambayo ni ile ile, mara nyingi inakuwa haizidi. Sasa kuna wale ambao wanakuja kusoma vitabu taaluma, wanajiandaa kwenda kufundisha wenzao, wale ndio namba yao aghalabu haiongezeki, wako 10 10 ndio hao hao.
Naam.
Lakini wale ambao wanakuja kwenye darsa, kwa maana mihadhara ya kina mama, kuna tunasema kuna maji kupwa na maji kujaa. Kuna kipindi wanakuwa wanafika 50, kuna kipindi wanapungua mpaka wanakuja 20, lakini tunakwenda katika hali kama hiyo.
Wallahi tungetamani kujua pia una darsa moja labda tafsiri ya Qur'an au unasomesha fani mbalimbali katika mzunguko wa darsa hizi?
Msikiti wa Fuoni Jitimai, siku ya Jumatatu nafundisha tafsiri ya Qur'an, na siku ya Jumanne huwa nafundisha vitabu, kikimalizika nafundisha chengine. Nimefundisha vitabu vingi sana. Kwa hivyo siku ya Jumanne inakuwa ni siku ya vitabu. Kitabu kikisha hichi kinaingia chengine. Kikisha hivi, kwa mfano tuko kwenye kitabu kinazungumzia mambo ya al-akhlaqul hamida, tabia njema, misingi ya tabia, al-asbabul mufida fil akhlaqil hamida, sababu zenye kuleta faida katika tabia njema.
Ndio.
Kwa hiyo tunafundisha kitabu hicho, tukimaliza tutakuwa na chengine. Tumefundisha vitabu vingi sana.
Ndio.
Kwa msikiti wa kule kwa mzee mgeni tunaita Fuoni Mambo Sasa, kule siku zote mbili ni tafsiri ya Qur'an kwa magharibi. Kwa alasiri tunapofundisha wanawake kuna siku ya tafsiri na kuna siku tunafundisha vitabu vile vile, wao wanakwenda katika namna tofauti. Kwa hivyo kubwa zaidi ni tafsiri ya Qur'an.
Mchangani?
Msikiti wa Mchangani sifundishi tafsiri ya Qur'ani kwa sababu wako watu wengine wanafundisha tafsiri ya Qur'ani. Mimi nafundisha vitabu tu siku zote tatu, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na tumefundisha vitabu vingi sana. Kwa sasa siku ya Ijumaa tunafundisha Riyadhu Salihina, na tuko mbali tena, tunakwenda ukingoni na Riyadhu Salihina, kitabu kina hadithi nyingi sana.
Naam.
Alafu siku ya Jumamosi tunafundisha sasa hivi usulu tafsiri ya Kandhlawi. Hii tulifundisha vitabu vingi sana, lakini sasa tuko kwenye misingi ya kuitafsiri Qur'ani. Alafu siku ya Jumapili tunafundisha Tarikhul Khulafa, historia ya makhalifa wa Mtume sallam, iliyoandikwa na Suyuti. Kwa hivyo tunakwenda na vitabu zaidi pale.
Na hapo markaz darsa msikitini?
Ndio msikitini tunafundisha tafsiri Jumatatu, Jumanne tunafundisha kitabu.
Mashallah, mashallah. Nikija pale darasa la asubuhi, hasa kwa watu ambao wanatoka Donge, Matemwe, Bara na maeneo mengine, naona kila mtu ana kitabu chake cha fani.
Pale darasa za asubuhi tumezigawa Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Kila mtu anakuja kusoma fani anayoihitaji yeye katika dini ya Kiislamu.
Allah, Allah, Allah.
Kwa hivyo ziko fani za lugha kama nahau, sarfu, balagha, tunafundisha al-adabu al-arabi, tunafundisha pale. Alafu kuna wengine wanakuja kwa ajili ya fiqh, wanasoma fiqh. Kuna wengine kwa ajili ya usul fiqh, wanasoma usul fiqh. Kuna wengine wanakuja kwa ajili ya musalah hadithi, wanasoma musalah hadithi. Kuna wengine kwa ajili ya mantiki, wanasoma mantiki. Kuna wanakuja kwa ajili ya falsafa alislami, wanasoma falsafa ya Kiislamu.
Hoja.
Ndio yote yanasomeshwa. Na kuna wanaokuja kwa ajili ya mambo mengine mbalimbali ya fani. Na tumechagua siku hizo za kusomesha vitabu. Alafu siku ya Ijumaa inakuwa ni mapumziko. Alafu siku ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu tunasoma vitabu vya pamoja. Lakini Jumatatu pia ilikuwa ni siku ya redio katikati hapa, kwa hivyo ilikuwa haijakaa sawa Jumatatu. Lakini Jumamosi na Jumapili tunasoma vitabu vya pamoja kwa wote, ambapo vimeshapendekezwa pale ili wote waweze kufaidika.
No.
Lakini ikiingia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, kila mtu anakuja kusoma fani ambayo yeye mwenyewe ameomba kuisoma na mwalimu amewafiki kumfundisha.
Yote uliyozungumza na darsa hizo zote zinaendeshwa na Sheikh Salim Saba.
Ndio.
Kazi kubwa sana.
Ndio.
Unapata utulivu au muda gani unakuwa unapitia masomo yote yale kabla ya kuyasomesha?
Mimi kwanza nimejiwekea utaratibu wa kwamba baada ya sala ya dhuhuri au sala ya Ijumaa nilale. Muda ule nilale mpaka alasiri, nipate kailula ile.
Naam.
Nisipopata mapumziko yale, kichwa kitaniuma sana. Pili, mimi nimejenga tabia ya kwamba nimechelewa sana kulala ni saa 4 usiku, lakini isizidi saa 4 usiku mimi ndio nimeshalala. Vinginevyo kichwa kitakuwa hakiwezi kufanya kazi Sawa sawa. Halafu katika kudurusu na kutalii, mimi na kawaida saa 10 alfajiri nakuwa nimeshaamka kwa desturi, mpaka iwe limetokea jambo kubwa sana. Kwa hivyo muda ule kuanzia saa 10 mpaka adhana alfajiri 11, mimi naweka sawa ile mambo ambayo nitakuja kuyafanyia kazi huko mbele ya safari. Kila siku najiwekea saa 1 ya kuangalia mambo mbali mbali. Na kuna wakati mwingine nikiona mchana nimelala alafu usingizi haujanikubali, pia nakaa napitia vitabu vyangu kuweka sawa mambo yanavyokwenda. Hizi ndio desturi zangu.
Tukija pale nyumbani ndio tunaona mazingira ya usomeshaji. Natamani kujua Sheikh Salim Msabah ana library ya aina gani, maanake kila anayekuja hakuna anayerudi pale bila kusoma.
Ndio
Una maktaba hasa aina gani Sheikh Msabah?
mimi vitabu vyangu kwa pale viko kwenye mikoba, lakini kwanza nikuambie kuhusu kipengele hiki. Wakati ninasoma mimi Saudi Arabia, nilipata kukaa kule kwa miaka 3.
No.
Miaka 3 ile mimi sikutegemea masomo ya darasani peke yake. Siku ya Alhamisi na Ijumaa ni siku ya mapumziko, yani hakuna masomo rasmi.
No.
Kwa hivyo kila mtu anakuwa huru. Mimi nikisha kuswali alfajiri na kwenda kantini kwa ajili ya kunywa chai, iko sehemu maalum kwa ajili ya chakula, na kwenda kupata chai yangu baada ya sala alfajiri.
No.
Na wale bahati nzuri, baada ya sala alfajiri tu chakula kinakuwa tayari cha asubuhi kile.
No.
Nakula baada ya sala ya alfajiri, jua lijechomoza. Nikitoka hapo na kwenda maktaba ambayo ni ya masaa 24, maktaba yao pale. Nikiingia hapo maktaba sitoki mpaka adhana ya adhuhuri kwa siku ya Alhamisi. Natoka kuja kuswali na kwenda kula chakula cha mchana. Nikimaliza narudi kupumzika. Alasiri naamka kuswali, nikimaliza narudi tena maktaba mpaka magharibi. Namna kama hii siku ya Ijumaa na Alhamisi.
No.
Ijumaa wakati mwingine naweza kwenda Masjidi Nabawi kuswali, kwa hivyo kidogo inanipita, lakini nikirudi nakuja kusoma tena jioni. Na asubuhi vile vile nafanya hivyo mpaka saa 6 ndo natoka pale. Kwa hivyo utakuta zile Ijumaa na Alhamisi nilikuwa nimezifanya siku za maktaba kwangu mimi. Na kwa hivyo vitu vingi sana nilivisoma kupitia maktaba kuliko hata vile vya darasani. Nikaviongezea. Na nilikuwa naweza kwenda na notebook kwa siku moja nikaijaza yote. Hii notebook hizi na kwenda nayo. Basi na kule unajua kanuni ya maktaba ilivyo. Wewe kazi yako kuchukua kitabu kakiweka kwenye meza ukasoma. Si kazi yako kuirudisha tena pale kilipokuwa. Kwa hivyo wakati mwingine naweza kuwa jambo moja nalitafuta kwenye vitabu 10 tofauti. Basi nikienda kwanza nikatungua vitabu nikaweka pale kwenye meza. Alafu nikafungua, alafu nikasimama wima, natizama huku, nasoma huku, nikimaliza napiga jicho huku, nikimaliza napiga jicho huku, alafu naandika vile ambavyo nataka kuvichukua. Kwa hiyo unaweza kukuta aya moja ya Qur'an nimeangalia kwenye tafsiri 10 ilipozungumza mpaka 15.
Mashallah. Na kichwa chako mashallah, hifdhi iko vizuri sana.
Najitahidi kwenye hadithi hali kadhalika nakwenda namna, kwenye masala haya khilafia ya kifiki nakwenda namna kama, na kwa sababu maktaba ya Madina pale chooni ilikuwa nataka kufahamisha ni ina ground floor na first floor, yani tabaka ya chini na tabaka ya mwanzo, ghorofa ya kwanza.
No. No.
Lakini upana wake na urefu wake ni kama hii, ukitoka hapa Kiswandui, lile jumba la mwanzo la Michenzani la mkono wa kushoto, ukae upande huu mpaka roundabout pale, unatizama hivi kwa chini, yote ile ndo tabaka ya chini ya maktaba na ghorofa moja nyingine kama ile juu.
No.
Ni parefu na papana kwelikweli.
No.
Kwa hivyo unaingia maktaba wewe, ukienda upande wa idara ya tafsiri utakuta tafsiri nyingine umezisikia, nyingine hujazisikia katika maisha yako kutajwa, zote ziko pale. Ukija kwenye hadithi utakuta vitabu vya hadithi pale, vyote viko pale, unaovijua na usivyovijua.
No.
Ukija kwenye fani ya nahwu utakuta vitabu vya nahwu pale, utachoka. Ukija kwenye sarfu utachoka mwenyewe. Ukija kwenye balagha utachoka mwenyewe. Kila idara imekamilika sawa sawa. Kwa hivyo kazi kwako wewe mwenyewe kwenda katika kutafuta.
No.
Kwa hivyo nilivyosomeshwa ni kidogo kuliko nilivyojisomea mwenyewe.
Naam, mtazamaji, sasa baada ya mazungumzo ya hapa na pale, mazungumzo yenye faida nikiwa na Sheikh Salim Saba, sasa tukualike kwenye kipindi cha leo. Sasa tunaanza ukurasa sasa wa kuzungumzia madhambi makuu, vyanzo vyake na sababu zake.
Ndio,
Hii ndio itakuwa mada ambayo tutaishi nayo kwa sasa, na tutaanza na vipengele viwili. Tutazungumzia kumkanusha Mungu na kumshirikisha Mungu, uwili, utatu na kadhalika.
ndio sasa.
Naam, Sheikh Msabah, sasa baada ya mazungumzo yetu mimi na wewe, karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Rashid, dini ya Kiislamu nayo iko katika mipangilio kamili ya mfumo wa kumwongoza binadamu kiitikadi na kivitendo.
Naam. Naam.
Na kitu kikiwa katika mfumo kamili lazima kina mpangilio, kina vipaumbele, kina vikubwa na vidogo, kina priorities, eh?
Naam.
Sasa unapozungumza imani, jambo la kwanza kabisa ambalo linatakiwa uwe nalo ni kuamini kisawasawa, kuamini kikamilifu katika ile imani yako ya dini. Usitetereke, usiyumbe.
Naam.
Sasa katika hili unafundishwa yote mawili, unafundishwa namna ya kukiri na namna ya kukanusha. Ndio unakuta msingi wa dini ya Kiislamu ni la ilaha illa Allah, mambo mawili, hapana kiabudiwacho kwa haki isipokuwa Allah, au hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Allah.
Illa Allah. Naam.
Kwanza unakanusha vinavyoabudiwa vyote pasina haki, halafu unathibitisha kimoja tu kinachoabudiwa kwa haki. Kwa lazima ufundishwe lipi la kukubali na lipi la kukataa.
Look at that.
Kwa hivyo la kukubali ni lazima tuamini kwamba yuko Mungu mmoja asiyefanana na chochote, walam yakul lahu kufuwan ahad. Sasa katika kukataa, tunakataa la kwanza kukanusha. Anayesema kuwa hakuna Mungu huyu kwetu hatukubaliani naye kwa vyovyote vile, kwa sababu sisi ni wale tunaomthibitisha Mwenyezi Mungu, sio wale tunaomkanusha Mwenyezi Mungu. Wakanushaji wako wengi wa namna nyingi, lakini huyu hasa ndio kafiri wa kwanza kwa mtazamo wetu sisi. Maanake haamini kabisa yuwa kuwepo kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tuchukue mifano ya kibinadamu, kwa Mwenyezi Mungu ni mikubwa kuliko hii.
Naam. Naam.
Sheikh Rashid, wewe ikiwa mfano ulikwenda mahala ukaposa familia, baadhi wakakukataa, baadhi wakakukubali, ukatoka na yule mtoto wa kike mkenda kwenye mahakama ya kadhi.
Naam.
Mahakama ya kadhi akawaita wazazi waliokukataa, wakashindwa kuja au hawakutoa sababu, na mwanamke akakukubali, ukaozeshwa kwenye mahakama ya kadhi kwamba nyinyi mmetakana na wale hawana sababu ya kukataa. Kuna mmoja atasema mimi sikubali kabisa kama Rashid kaoa, hana mke pale, kabaka. Na kuna mwingine atasema madhali wametakana wenyewe na mahakama imewaozesha, basi tena tukubali ushakuwa mke na mume. Hatukuridhia sie, lakini wao wameridhiana.
Naam.
Hao ni adui wawili kwako. Lakini yupi adui mkubwa? Ni yule anayesema hakuoa akanyakua tu.
Hakuwa kabisa kabaka.
Huyu mwingine sasa, madhali wamekubaliana wao, tena si hatukuitaka, lakini wametaka na wao, acha wakae.
Naam.
Huyu atakuwa namba mbili. Sasa yule anayesema hakuna Mungu kabisa, si yule ndo atakuwa kafiri namba moja. Yule sema yupo lakini hatoshi, kuna na wengine wanafanya hivi wanafanya hivi, atakuwa naye ni kafiri, lakini si sawa na yule wa kwanza.
Naam.
Kwa ndio sema kuna kafiri anayekanusha kabisa kwa Mwenyezi Mungu, halafu kuna kafiri ambaye anamkubali Mungu lakini anamshirikisha. Ndo alkufru kufrani, kufru ilhadin wa kufru shirkin.
Naam.
Kufuru ziko namna mbili, kuna kufuru ya kukanusha kabisa kuwepo Mungu na kuna kufuru ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa na huku kushirikisha nako kuna za matabaka chungu nzima. Wako wale ambao wanamshirikisha Mungu wakiamini kwamba kuna Mungu mkuu na miungu wadogo wadogo. Hawa tatizo lao kubwa na washirikina wote, tatizo lao kubwa kalisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, akasema ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kumkadiria. Yaani Mwenyezi Mungu hasa cheo chake ni kipi, hakikukaa vizuri katika vichwa. Wamemwona Mungu kama mfalme au kama rais wa kibinadamu.
Kuwa shughuli zote hawezi kuzifanya peke yake, zitamshinda.
Asaidiwe.
Kwa hivyo mfalme ana mawaziri na rais naye ana mawaziri, makamu wa rais, sio waziri mkuu, nani nani hivi. Sasa wameweka kadirio hilo kwa Mwenyezi Mungu, ambapo ni kosa. Sisi kwetu tunasema Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid, ni mfanyaji sana wanalolitaka, hakuna kuweza kumwingilia. Lahul mulku wa lahul hamdu, mamlaka yote ni yake na shukrani zote ni zake.
No. Nzak.
Sasa wao wamekosea katika kumkadiria, sasa wakaona atakuwa na wasaidizi. Tena wengine wamezidi, wamesema ana wapinzani hasa. Qurani ikawakataza, fala tajalu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu vipinzani.
Andada.
Wanazuoni wanasema tutafsiri vipinzani, wala tusiseme wapinzani, maana mpinzani atakuwa mkubwa.
Mm.
Vipinzani vidogo vidogo, msimfanyie Mwenyezi Mungu vipinzani. Kwa hivyo hawa tatizo lao kubwa hawajamkadiria Mwenyezi Mungu pasavyo, hawajakijua cheo cha Mwenyezi Mungu jinsi kilivyo. Halafu kuna shirki sasa nyingine au kufuru nyingine hizi za kuja na uwili, utatu na uwingi. Ukizungumza uwili watu wengi hawaelewi, lakini ilikuwepo dini na mpaka sasa bado ipo na masalia yake. Ilianza katika maeneo ya Iran zama hizo kabla Uislamu haujaingia Iran.
Mm.
Inaitwa Zadoshti.
Dosh.
Zadoshti. Za manake ni mwenye, do ni mbili na shti ni nguvu. Zadoshti, mwenye nguvu mbili. Dini ya Zadoshti inakwenda sambamba na dini ya Kimajusi ya kuabudu moto. Wao wanasema hivi katika fikra zao na kumkadiria kwao Mwenyezi Mungu kwamba ulimwengu huu una mambo makubwa mawili, moja linaitwa zuri na jingine linaitwa baya. Ndio kuna joto, kuna baridi, kuna moto, kuna maji, kuna tamu, kuna chungu.
Mm.
Sasa wanasema haiwezekani vitu viwili vinavyotofautiana kiasi hichi viumbwe na Mungu mmoja. Kwa hivyo kuna Mungu wa shari na Mungu wa kheri, kuna Mungu wa vitamu na Mungu wa vichungu, kuna Mungu wa halua na Mungu wa shubiri, kuna Mungu wa joto na Mungu wa baridi, kuna Mungu wa usiku na Mungu wa mchana.
Mm. Baridi
Kwa sababu anaviona ni vitu visivyokaa pamoja vyenyewe, basi haviwezi kutokana na mmoja. Umefahamu?
sana.
Kwa hivyo wakaja na Zadoshti. Do maana ni mbili, hata kwa Kihindi, kwa Kipersian do ni mbili.
No. Mm.
Zadoshti, mwenye mbili nguvu. Kwa hivyo wao wakawa wanaabudu katika hali kama hiyo ya uwili, kwamba Mungu anamwabudu katika namna mbili tofauti.
Tofauti.
Na unaweza kwenda ukamkuta sasa Mungu wangu ni mkali bwana, sasa Mungu wangu ni yule, Mungu wangu mimi ni yule mpole. Basi tukigombana, wacha wakutane wao, watupatanishe huko. Unaona wanakwenda katika namna kama hiyo.
Mm.
Kwa hiyo Uislamu pia umeipinga hiyo fikra. Wala tattakhidhu ilahaini ithnaini, wala msifanye waabudiwa wawili. Inama ilahukum ilahun wahidun, hakika mwabudiwa wenu mwabudiwa huyu mmoja.
Wahid. Mm.
Kwa hivyo ikatoka kwenye eneo hilo, ikatoka taa. Uislamu hautaki.
Mm.
Halafu inakuja hii fikra ya utatu ambao wanayo wananchi wenzetu katika taifa letu hili.
Mm.
Tunao Wakristo. Wakristo wenyewe kwenye utatu nao wanatofautiana.
Mm.
Kuna wanaokaza sana, kuna wanaozimua, lakini kusema kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wakaugawa uungu katika idara. So, Mungu Baba ndio mwenye aliumba, alofanya kila kitu, lakini katoa mamlaka kwa Roho Mtakatifu, ambaye ukimweleza sana Roho Mtakatifu kwetu sisi maelezo yao yanafanana na Jibril, yanafanana kumwelezea Jibril, yanafanana, lakini wao wanamueleza katika, wanasema naye ni sehemu ya uungu.
Jibril. No.
Alafu na sehemu nyingine ya uungu akapewa Nabii Isa ambao wanamuita Yesu.
Mm.
Kwa hivyo wamekuja na utatu, na huko sisi tunakataa, wala taqulu thalatha intahu khairan lakum, wala msiseme watatu, komeni, hilo ndio bora bora kwenu.
Mm.
Kwa hivyo sisi kwetu Mungu anazungumzwa katika hali ya kwamba ni mmoja tu, haingii, hakanushwi, hashirikishwi, hagawiwi. Manake haya ni mambo matatu.
Mm.
Sisi hatumkanushi, hatumshirikishi, Wala hatumgawi, anabaki kuwa mmoja kama alivyo.
Hapo kabla hujaendelea mwalimu, Mungu atukinge na kufru, lakini mara nyingi hasa kwenye mitandao ya kijamii wako vijana wamekuwa wakihoji mamlaka ya Allah, na wanaweza tukazitoa hoja hizi wakatuambia, hebu tupeni dalili zenye mashiko kuwa Mungu yupo.
Amin. Ndio.
Tuna nini cha kuwajibu Sheikh?
Ziko nyingi sana, ziko nyingi sana.
Tafadhali.
Maanake ukishafikia kukutana na mtu wa aina hiyo, huna haja ya kumpa andiko, huna haja ya kumpa aya ya Qur'ani wala ya Biblia wala kitabu kingine chote, kwa sababu huko yeye atakuwa tayari pia kishakutilia shaka.
Shaka.
Inabidi uzungumze naye kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa akili.
Naam.
Siku moja mtu mmoja aliambiwa kwamba kuna mtu amepita katika miji anatamba kwamba hakuna Mungu na amewabwaga watu wakubwa wakubwa wanaoamini Mungu, kawashinda kwa hoja mpaka wanamkimbia.
Naam.
Na hataki aya ya kitabu chochote, yeye anataka hoja za kiakili.
Mm.
Basi kuna mtu mmoja naye ni si mwanachuoni hasa, lakini mtu wa falsafa sana na mtu wa kutumia hoja za kiakili sana.
Mm.
Akasema huyo namtaka mimi saizi yangu. Oh, akasema vipi? Akasema tukutane ng'ambo ya mto. Yeye anakaa upande mmoja wa mto. Tukutane ng'ambo ya mto kule sote pamoja na ujamaa. Basi watu wakakusanyika huku. Akatoa time, nitafika saa fulani. Akaenda akachelewa kwa saa nzima. Alipofika saa nzima imechelewa, mpaka yule kaanza kutamba yule. Haniwezi, ndio maana anachelewa haji mpaka sasa hivi na nini.
Mm.
Atakuja kutoka hapo huyo hapo kishafika. Kama sasa we shehe gani hata miadi huna, saa nzima umepoteza. Akaambia niulize kwanza limenikuta jambo gani? Unanilaumu?
Mm.
Kaambia nini kimekukuta? Akasema nilipofika pale mtoni nataka kuvuka, sikukuta mtumbwi, mitumbwi yote imeshaichukua nyewe, imeshakuja zenu huku na watu wengine. Kwa mimi nikakaa kitako pale. Muda hivi likaanguka gogo kutoka kwenye mti, likajichonga pale pale, likajitengeneza ngarawa lenyewe, likasogea kwangu, kaingia, likanileta mpaka hapa. Sasa kujichonga mpaka liwe ngarawa si imechukua muda mrefu, saa nzima huwezi kunivumilia. Akasema bwana, usitubabaishe akili zetu bwana. Kitu gani kinaweza kujitengeneza wenyewe? Gogo tukaanguka, lijichonge, likusubiri wewe, likulete hapa, unatubabaisha akili zetu. Akaambia naona babaisha watu kusema dunia yote haijatengenezwa, imejitengeneza yenyewe, hakuna Mungu. Sasa ikiwa gogo tu halijaweza kuanguka likajichonga likajifanya mtumbwi likanivusha, tena huu ulimwengu na vilivyomo unatengenezake bila, unajitengeneza vipi bila ya Mungu?
Mm. Mm.
Akadua, akaambia kwa heri, mimi ngoja kwa ajili hiyo, kwa heri. Akambwaga hapo hapo dakika moja tu, kutokana na ile hoja yake aliyosema mwenyewe.
Naam.
Kwa hivyo hoja za kiakili ni muhimu sana katika kuwathibitishia watu kwamba yupo aliyeumba ulimwengu.
Mm.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anazitumia sana hoja za kiakili. Haidhuru kazitaja kwenye Qur'ani, lakini anasema na akili zaidi.
Mm.
Katika aya ile ya Sura Tur nafikiri anasema am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun.
Mm.
Anasema am khuliqu min ghairi shay'in, au je wameumbwa pasipo kitu hawa? Kwamba wamejikuta tu hakuna chochote kilichowatengeneza. Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba vitu. Bal la yuqinun, hapana, hawana uhakika na lolote katika itikadi zao.
Mm.
Khuliqu min ghairi shay'in, kuumbwa pasipo na kitu ni jambo ambalo ukitizama katika akili, kwa mimi nimeumbika tu, lakini hakuna nguvu yoyote iliyoniumba, akili haikubali. Kwa sababu wewe hukubali kwamba kitu chochote kiko hapa bila sababu, bila kutengenezwa, bila kuwekwa, bila nini, chochote kile hukubali. Ukifika lazima useme, utauliza wewe, mfano umeweka kofia yako hapa tu, alafu baadaye muda unakuta unaikuta imekaa pengine, unauliza nani kaiondoa?
Mm.
Kwa sababu hukubali kuwa kuna movement inaweza kufanyika au kuna kitu inaweza kutengenezeka bila ya kuwepo sababu ya ufanyaji.
Bila shaka.
Sasa am khuliqu min ghairi shay, je, wameumbwa pasipo na kitu? Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba? Kama wao walioumba, waoneshe vipi wameumba, wameletaje hii dunia, wameletaje hivi vitu vilivyopo, sio wamevikuta vyote.
Mm.
Bal la yuqinun, hapana, hawana hakika na wanachokisema, wanasukuma sukuma tu. Kama watatumia akili zao sawasawa, lazima wakubaliane kwamba ziko nguvu zilizowazidi ndio zimewaleta hapa duniani.
Nakumbuka wakati tunasoma pale Masjid Barza, tuko ibtidaia, shekhe wetu mmoja alitupa simulizi kama hiyo aliyoitoa, Ni miaka mingi, lakini ile kumbukumbu imenijia baada ya kuzungumza hiyo hoja. Anasema siku moja kuna mtu alikuwa akipita anasema Mungu hakuna, anakanusha kuwepo kwa Mungu, tena anatangazia watu kabisa.
Ndio. Ndio.
Basi nasema yule shekhe mmoja alitoka, mtu mwenye fikra ya dini, akampiga mkono mmoja mzuri, yani kiasi ambacho jamaa hakuweza kustahimili, na alikuwa katika hadhara ya watu na nini, akaona kama heshima yake imevunjwa.
Imevunjwa.
Kwa hiyo moja kwa moja akaenda kwenye vyombo vya sheria kwenda kufungua shtaka. Sasa yule bwana alipoitwa pale, amesimamishwa pale, akasema, bwana, kwa nini bwana wewe huyu mtu amekuja hapa na maumivu makali, wewe umempiga na nini? Basi akasema, hapana, mimi nilikuwa nampatia jawabu tu, sijampiga. Nilikuwa nampatia jawabu hicho ambacho anatangazia watu hakuna Mungu, anatoa watu katika kufuru. Kwa hiyo mheshimiwa jaji, yeye anaamini kila kilichopo lazima kionekane, na mimi kupitia mahakama yako hapa tukufu naomba nionyeshe huo uchungu anaupata. Hakuweza. Yeye anasema naumia na hisi anaumia, atuonyeshe huo uchungu uko vipi, uchungu hapa ambao anaupata,
Uoneshe uchungu. Maanake anasema kitu ambacho hakionekani kwa macho tusikiamini. Kwa hivyo nasi tusimwamini kwamba anapata machungu kwa sababu hatuyaoni.
tusikiamini. Hatuyaoni.
Alimvuruga, alimvuruga. Ndio hizi hata zita logic eh?
No.
Sasa watu masugu na watu nani wakaidi, na unakwenda nao katika logic. Katika logic inatosha logic kuthibitisha kwamba yupo Mwenyezi Mungu na kwamba wale wanaomkanusha Mungu ni watu ambao akili zao haziko sawa, haziko sawa.
Tulikuwa tuna vipengele viwili hapa na kwa muktasari kabisa tumeshavizungumzia vyote, kumkanusha Mungu lakini kumshirikisha.
Ndio. Pia
Labda tumalizie kumshirikisha Mungu na viumbe sasa. Hili likoje pia?
Nalo hili ni tatizo sugu, na hasa ndio sehemu kubwa ya shirki ya dunia ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe, kwa sababu huna namna yote ile, kwa sababu Mungu ni mmoja katika hali halisi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukizungumza zaidi ya Mungu mmoja, unazungumza moja ndilo na moja silo, yaani unazungumza moja lipo na moja halipo, inakuwa ni hypothetical, ni mawazo tu kusema kuna Mungu zaidi ya mmoja, lakini katika uhalisia hakuna kitu kingine zaidi ya Mungu mmoja.
Naam.
Lakini ukija ukasema hawa nao wana sehemu ya uungu, hapa ndio penye tatizo, na ndio hasa na viumbe wako ambao walimshirikisha Mwenyezi Mungu na malaika, wakaona malaika ni mabinti wa Mungu. Ndio Qur'ani inahoji, astafa albanati ala albanin ma lakum kaifa tahkumun, ndo akachague mabinti badala ya watoto wa kiume, mnahukumu vipi? Kwa sababu wao wenyewe walikuwa watoto wa kike hawawataki, wanawaua, wanawanyonga wakiwa wachanga. Halafu wakati huo waseme malaika ni watoto wa kike wa Mungu. Yaani wamefanya mambo mawili hapa. Mmoja, wamekufuru kwa kumwombea Mwenyezi Mungu ana watoto, lakini la pili wamemdharau Mwenyezi Mungu kwa kumpa kile wasichokitaka.
Naam.
Ni kama kusema vile Sheikh Rashid bwana, hapa mimi naparapara samaki kidogo, lakini haya mavumba kwangu yana mashaka sana, hebu kaa nayo wewe. Yani mavumba huko kwangu wewe yana mashaka, ndo nikae nayo mimi. Sasa manake wale watu wa kike wao wanaona ndio dosari, alafu wakampe nani? Wakampe Mungu. Wamefanya kufuru na dharau ndani yake. Kwa hivyo walikuwepo hao. Kwa hivyo wamemshirikisha Mungu na viumbe. Wengine wakasema wale malaika, waja'alu almalaikata alladhina hum ibadu rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun, wamewafanya malaika wa Mwenyezi Mungu kuwa ni wanawake.
Naam.
Basi utaandikwa ushahidi wao kama walishuhudia, na watakuja kuulizwa watoe ushahidi, vipi malaika wamekuwa mabinti wa Mungu?
Naam.
Kwa hivyo wanamshirikisha Mungu na viumbe. Na hii ya kusema kwamba kuna viumbe wengine nao wana nguvu ya uungu, ikiwa ni kiumbe hai au ikiwa ni sanamu lilotengenezwa au pango au gogo, mti au hata hewa, wakaamini kwamba nayo inakuwa ni Mungu, zote zinakuwa ni shiriki hizo za kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe vyake.
Naam.
Wakati Mwenyezi Mungu ni mmoja na vibakia vyote ni viumbe vyake, hakuna kitu kingine chochote kinachoongezeka kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Na hii ndio shiriki kubwa iliyokuwa imetawala sana katika sehemu za dunia, kumwabudu mwingine ambaye si Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha.
Naam.
Na kumshirikisha ni kuitakidi kwamba naye ni Mungu au ana nguvu za kiungu au kumfanyia jambo ambalo wewe unataka ulifanye kwa ajili ya Allah tu, kama kumwabudu.
Mm.
Kwa hivyo nayo itakuwa ni sehemu ya nini? Ya shirki na kumshirikisha kiumbe na Mwenyezi Mungu.
Naam. Labda tutamatishe kwa vitu viwili katika hii kumshirikisha Mungu na viumbe.
Ndiyo. Ndiyo.
Kiuhalisia Sheikh Salim Saba, tunafahamu sisi tuliokuwa bado tuko hai tunayo nafasi ya kwenda makaburini kwa ajili ya kwenda kuwaombea ndugu zetu waliolala pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini katika umma huu wakati mwingine unamkuta mtu anatoka anakwenda yeye kuomba mahitaji au kuomba utukufu au kueleza shida zake kwa wale ambao wamelala pale wameshazikwa miaka na miaka. Katika upande wetu sisi Waislamu, hili lina usahihi gani? Lakini swali la pili, wewe mwenzetu mashallahu unapenda kusoma sana na kuangalia tafiti mbalimbali, hili swala la kumkanusha Mungu au kumshirikisha Mungu kama uwili na utatu kwa wasomi wa dunia na sisi ambao tulioshika Allahu wahidun, nini tafiti za wasomi wa dunia wanaonaje?
Ndiyo.
Na kama wamezisoma tafiti, unadhani ni kwa nini sasa hawakubaliani na jambo hili la Mungu ni mmoja? Bado tunaona wapo katika mirengo hiyo hiyo.
Sawa. Swali la kwanza la kwamba imani sahihi ya Kiislamu na hata mtu yoyote mwenye falsafa iliyotimia na akili nzuri anaamini kwamba aliyeko hai ana uwezo wa kutenda kuliko aliyekuwa amekwisha kufa.
Naam. Naam.
Kwa sababu nini maana ya kufa?
Naam.
What is death?
Naam.
Death is a separation between body and soul.
Naam.
Kifo ni utengano kati ya mwili na roho.
Naam.
Sasa athari zake, ikishakuwa mwili hauna roho, maana yake nini? Hauna utendaji. Ndio maana aliyekwisha kufa hata kunyanyua mkono wake hawezi, hata kupunga nzi asimsogelee hawezi.
Naam.
Sasa ameshakufa, hana utendaji tena. Wewe unakwenda kumuomba afanye nini? Logic tu.
Naam.
Maana akiamua kesha, maana kama hivi mfano wewe sasa hivi kuna mtu anakuibia kitu na wewe una ugonjwa wa miguu huwezi kukimbia. Mwizi! Unamuomba nani akamkamate? Aliyoko hai. Sasa kama ingekuwa mtu keshakufa kalala hapa, halafu kuna mtu kakuibia na wewe huwezi kuondoka, utamwambia kamkamate mwizi yule? Huwezi kumwambia huyu aliyekufa.
Mm.
Kwa hivyo logic inaonyesha kwa aliyekufa hana utendaji tena katika mambo ya dunia.
Mm.
Bora umuombe msaada aliyeko hai kuliko aliyekwisha kufa.
Mm.
Sasa kwenda kumuomba yeye akusaidie wewe kwenye haya mambo ya dunia ni kichekesho. Kitu kimoja tu ambacho wanatofautiana wanazuoni hata wa Kiislamu, kumuomba akusaidie kwa upande wa Mwenyezi Mungu, ikiwa unaamini kwamba yeye ni mcha Mungu zaidi. Je, hilo linafaa halifai? Ndio anakuja masala ya tawassuli ambayo tutayazungumza katika darasa zijazo, na mitazamo ya Islam juu ya nini ya tawassul, kutawasali na watu waliokwisha kufa, ikiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min kana artaju shafaa inda yaumi nushuri.
Mm. Naam. Mm. So,
Na je, unatawasali akusaidia akhera au akusaidia hapa hapa duniani kwa kumuomba Mwenyezi Mungu? Hilo ndio jambo ambalo linazungumzika kimjadala. Lakini kusema yeye aje akusaidie huku kwamba mtoto wangu mtundu atulie, au mke wangu hazai watoto wa kiume apate watoto wa kiume, au mimi nataka zimekwama, au nataka nagombea sipati, au hilo liko wazi kabisa kwamba yeye yule hata angekuwa mtukufu vipi, hata mtume hana uwezo wa kukurekebishia haya huku, kwa sababu yeye keshaondoka kwenye utendaji wa dunia.
Biashara zimekuwa ngumu.
Hilo liko wazi, lakini ndo tutakuja kuizungumza hiyo mada ya wasila kwa wakati wake na mtazamo ya wanazuoni.
Inshallah. Kwake.
Kwa hivyo swala kwenda kuyaomba makaburi haitaki. Kutembelea kaburi kwa ajili ya kupata mawaidha, kujikumbusha, kumwombea dua.
Mm.
Unaona, na kwenda kwenye kaburi yenyewe tunamuombea yeye dua.
Mm.
Tunamsalimia na tunamuombea nini?
Mm.
Tunamuombea dua. Sasa unamuombea dua ambayo wewe unaamini kwa ndo ana uwezo wa kukusaidia wewe, tena wewe unamuombea nini yule? Inaonekana wazi kwamba ule utaratibu wa kumwombea dua uliowekwa na unaashiria wazi kuwa yeye hawezi kuleta msaada kwetu, bali sisi ndo tunaweza kupeleka msaada kwake.
Kwake. Mm.
Iko dhahiri.
Naam.
Lakini hili jengine ulilozungumza hili, hawa wenzetu wanaozungumzia mambo ya utatu, uwili na hasa wa utatu, ni mambo ambayo yamejadiliwa muda mrefu sana katika dunia na watu wa falsafa za dini muda mrefu sana.
Naam.
Lakini kwa sehemu kubwa wao wanalindwa na mambo mawili. Moja, dunia inataka pawepo na uhuru wa kuamini na uhuru wa kuabudu, na hata Uislamu unataka hayo, mkiweza kuishi kwa salama na amani. Sasa kwa ajili ya uhuru wa kuamini na uhuru wa kuabudu, hatutakiwi sisi tuingie sana huko. Wao wabaki na mambo yao na sisi tubaki lakum dinukum waliya dini.
Kweli.
Lakini ukija kwenye mjadala na hoja, wenzetu wao huko kwenye vyombo vyao vikubwa kabisa vya uamuzi wa mambo ya dini wanasema hili ni fumbo, au wanatumia neno la Kilatini limetumika pia kwenye Kiingereza, dogma, yani kitu hakihojiwi, usiulize.
Naam.
Kwa mambo ya kiganga inaitwa kitiba. Hichi ni kitiba.
Tiba.
Kitiba, kwa nini mnapeleka kila mwaka mnakwenda kuchinja ng'ombe? Usiulize. Hiki ni kitiba. Kitiba chetu hakitaki kuhojiwa. Fata, utake acha. Kwa hivyo wao kwao ni kitiba, ni dogma, halihojiwi, haliulizwi. Na ukiingia kudadisi unaanza kutuliwa shaka na unaweza kutengwa. Umeelewa vizuri hapo?
Naam.
Wako wanaosoma wakafika juu wakadadisi, wanatengwa, wanaadabishwa, na wenyewe wanafika mahala wanazungumza wakubwa huko ndani, lakini wanasema libaki hivi hivi, kwa sababu tukiamua leo kuliondoa hili tutaathirika dunia nzima na kote tutaonekana siku zote sisi tumekuwa wabishi kwa jambo ambalo halina hoja yoyote. Kwa hivyo wameling'ang'ania na limebaki kama lilivyo.
Naam, Sheikh. Kwa kuhitimishia, ungependa kuhitimisha na nini kwenye kipindi chetu leo?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba ni vyema sana mtu akaifahamu imani yake kwa hoja. Na kipindi chako wewe kinakuja Uislamu kwa
Kwa hoja.
ni vyema sana mtu akaifahamu dini yake kwa hoja. Hatusemi kwamba mtu ambaye anaifuata dini bila hoja hatakuwa na jambo kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah madhali kapata njia sahihi, Mwenyezi Mungu atamlipa. Lakini ili uwe na dini imara, basi uwe na hoja. Na Qur'an nasema liyahlaka man halaka an bayinatin wa yahya man hayya an bayina, ili angamie atakayeangamia lakini kwa hoja, na apone atakayepona lakini kwa nini? Kwa hoja.
Kwa hoja.
Uislamu kwa hoja.
Kwa hoja. Asante. Basi mtazamaji, hatuna la ziada, tukushukuru sana, lakini kumbuka tunazungumzia madhambi makuu, vyanzo vyake na sababu zake, na leo Sheikh Salum Saba kwa kweli kwa kina kabisa ameweza kutupitisha katika hoja juu ya wale ambao wanaomkanusha Allah, lakini pia kumshirikisha Mungu katika uwili na utatu na kadhalika, lakini pia tumekuja kuhitimisha juu kumshirikisha Mungu na viumbe.
Ndio.
Ni matumaini yangu mtazamaji umefaidika, na usikose kuwa nasi tena wiki ijayo inshallah taala. Hii ni Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.